I'm here trying to figure out how one person can overcome depression, panic attacks, survive being admitted in the ICU. Sijui kama unanipata mpaka hapo. Losing a parent. It's sad. And that's a story ambaye Anne Gichemi, ambaye kwa hii picha ambayo nimeattach kwa hii video, amekuwa akipass through. So Anne, in 2017 she lost her parent, that's the mother. So and then kwa bahati nzuri kukatokea chance ya scholarship whereby she applied na akapata kwa bahati yake Mwenyezi Mungu. So alikuja ama aliweza kupata na akaingia shule inaitwa Outspan Medical College ambaye alianza her diploma in nursing. So since 2018 amekuwa shule mpaka leo. Why? Wengine wanashangaa because nursing will take only 3.5 years, but unaona, I think this is the 8th year na bado ako shule. So after amepata scholarship walienda for 1 year, and then mfadhili ama alikuwa amewapatia scholarship walikuwa wengi wenye walikuwa wamepewa scholarship. So yeye mwenyewe mwenye alikuwa amepatia scholarship akasema from now hataweza kuendelea kuwa sponsor, so everyone for himself or herself. So one could not raise the fees. So ikawa ana drop out kidogo, anaenda anatafuta fee, anarudi tena anasoma, ana drop out, that kind of a thing. So come 2020, akienda rotation yake. Rotation ni ile if you are a nurse umemaliza kusoma the theory part, you go for the practical. So ukienda the practical part inaitwa rotation. So siku moja akienda rotation yake, she collapsed as she was walking towards the hospital pale alikuwa amewekwa placement. So she was rushed to the hospital, the Outspan Hospital, whereby waliweza kumdiagnose na kitu inaitwa pulmonary embolism. So it's a fatal condition whereby she had to stay in the ICU for around 2 to 3 days and then to the ward later, and then aka dischargewa na madawa, whereby right now she is okay. Now since 2018 amekuwa akistruggle na story na fees. Anaingia, anahaswa, akipata 20K analipa, akilipa anakubaliwa, anasoma soma. So alilipa na akafanya final college exam whereby unafanyaga hiyo, and then now from there you do the nursing council exam. So her amefanya hiyo exam, but she cannot do the nursing council exam ndio akuwe licensed because of the fee arrears ambayo ako nayo. Right now ako na arrears ya around 285,000 ndio ako nayo. Akimaliza hiyo ndio anafaa akalie mtihani wake wa KCSE. So aka reach out akaniambia, since uko na ka following hata kazi kubwa sana, unaweza share my story kidogo, maybe someone ataisikia na ataweza ku come through. So maybe you are there, unaweza kuwa financially uko sawa, unaweza msaidia na anything unaweza, ama kama huwezi pia you can share this video, tag as many people as you can, at least apate help, because all she wants ni kumaliza shule, because she's strong. Kama bado amemanage kukaa na kung'ang'ana kumaliza shule since 2018, yeah, she's a strong person. So kindly, kindly, kama unaweza reshare, repost, and just do anything. Na kama pia unaweza kumpa kitu yao kidogo, nitapost details zake hapo kwa caption, utaziona na how you can reach her. So hopefully atamaliza shule hii mwaka. Thank you guys.